Idadi ya maambukizi inaendelea kuongezeka, watu wengine 128 wakipatikana kuugua ugonjwa wa korona. Hata hivyo, kinachozua hofu ni uamuzi wa serikali wa kutekeleza mpango wa kuwapa wagonjwa huduma za afya nyumbani bila kuweka mikakati ya kuhakikisha usalama wa wengine. Tayari watu 95 wameruhusiwa kwenda nyumbani licha ya kuwa na hofu ya maambukizi ya kuambukiza jamaa zao, kwani hawajui hali yao kikamilifu. Mwanahabari wetu Chemtai Goin ana taarifa hiyo kwa kina.
Huku kukiwa na hofu kuwa huenda hospitali zikakosa nafasi za kuwahudumia wale ambao wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona. Je, mpango wa serikali wa kuwaruhusu wale ambao wamepatikana na virusi hivyo lakini hawaonyeshi dalili kwenda nyumbani kutaathiri vita dhidi vya virusi hivi? Tayari kuna vya hospitali za kibinafsi ambazo zimedinda kuwalaza hospitalini wanaothibitishwa kuwa na ugonjwa kwani hawana nafasi, baadhi ya hospitali hizo zikiwataka wale ambao wanajiweza kiuchumi.
Our epidemiological curve is rising sharply in many of our regions, implying that going forward, we are likely to record increasing numbers of positives and more people requiring clinical management.
Lakini linalozua tumbo joto ni uamuzi wa serikali kutekeleza ule mpango wa wagonjwa kupata huduma nyumbani bila kujali hali halisi ya mgonjwa, suala ambalo huenda likaongeza maambukizi ya COVID-19.
Asymptomatic, if they turn out to be of low risk, then we can be able to remove them from somewhere we are now keeping them, which is in health facilities, and think of alternatives that will then free up those facilities for those who need those clinical management facilities.
Tayari serikali inakumbwa na upungufu wa kemikali unaotumika katika uchunguzaji wa sampuli kubaini hali ya mtu na kuwaacha zaidi ya watu 5,000 wakiwa katika hali ya sitofahamu. Kwa mfano, hii leo sampuli 2247 zilichunguzwa na kuthibitisha watu 124 kuambukizwa, akiwemo mtoto mchanga mwenye umri wa wiki 3. Hata hivyo, duru kutoka wizara hiyo zikiarifu kuwa maeneo ya kibinafsi ya kupima virusi hivyo ndivyo yaliyotumika katika uchunguzi. Kati ya sampuli hizo, Lancet ikichunguza sampuli 601, hospitali ya chuo kikuu cha Aga Khan 339, maabara ya KEMRI ya Nairobi na hata ya hospitali ya rufaa Kenyatta zikikosa kuchunguza sampuli zozote. Hata hivyo, matawi ya KEMRI Kilifi, Kisumu na KEMRI CDC Nairobi zikichunguza sampuli 543, 228 na 85 mtawalia. Wiki chache zilizopita, Askofu Margaret Wanjiru aliruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kupata nafuu. Hata hivyo, wafanyikazi wake 6 pia nao waliruhusiwa kuondoka pasi na kujua hali yao, askofu huyo akiwa amewapeleka katika maabara ya kibinafsi kupimwa na kujua hatima yao.
What we know is that those who have been released are all actually faring pretty well after they have served their period, cleared the virus and have been released. I think we have not seen any problems with those that we have discharged.
Mwongozo uliotolewa na serikali kuhusu jinsi huduma za nyumbani zitafanywa tayari umechapishwa. Hata hivyo, swali ibuka ni je, usalama wa Wakenya uko vipi ikiwa kuna watu ambao huenda wameambukizwa ugonjwa huo na hawajui hali yao na wanaendelea na shughuli za kawaida?
We face a challenging but not hopeless situation for as long as our approach to defeating the virus is being steadfast on the measures that have been imposed and maintaining solidarity in this approach.
Chemutai Goin, Runinga Citizen, Nairobi.